Well, hakuna kitu kizuri kama kuishi kwa amani na upendo kwa watu wote. Na amani na upendo huwa inazaa furaha, unajua, lakini hakuna kitu ambacho huwa kinasumbua sana moyo au kinakera ama kinaweka mtu uwe na ile hali ya mawazo ama kukosa raha kama kujua kwamba kuna mtu fulani anakuchukia bila ya sababu ya msingi. Yaani hujamfanya kitu chochote wala nini, anakuchukia tu, na huenda yeye ndo chanzo cha ugomvi always, ila wewe ni mtu ambaye wala hauna hiyo, yani hauna huo ugomvi na vitu vingine kama hivyo. Hili jambo huwa linakera sana, hata unapokutana na mwenzako njiani, unajua kabisa da, yule mtu mimi ananichukia bila sababu. Utakuta unamsalimia alafu atele kurespond, arespond, haitikii salamu yako wala nini. Utakuta mnaonana huko, yeye anakuona vile kwa mbali, utakuta anabadilisha njia, au utakuta mmekutana hivi alafu anatema mate pembeni. Unaona, ni vitu ambavyo kweli kabisa tunaviishi katika jamii zetu ama tunaziishi katika mitaa yetu au sehemu zozote zile ambazo tunaishi hapa duniani, lakini kusema kweli si jambo la afya wala si jambo ambalo ni zuri. Sasa kitendo cha mama yake na Diamond Platnumz ama kitendo cha kutoelewana kati ya mama yake na Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza wa Diamond ambaye ni Hamisa Mobetto, kusema kweli inaelekea Hamisa anaumizwa sana na hiki kitendo. Yaani ingekuwa amri yake hata leo au kesho wangepatana tu wangekuwa sawa. Na hii inaonyesha kwamba huenda Hamisa Mobetto hana kinyongo kabisa na huyu mama, ila huenda mama ndio amelishikilia hilo jambo, na huenda hatuwezi kujua wamekwazana kiasi gani, kwa sababu mtu from nowhere huwezi ukamchukia mtu maisha yako yote. Na tumeona hili jambo ni la muda mrefu, miaka na miaka linazidi kuwepo tu. Unaona, ni jambo ambalo linazungumziwa sana, ila natamani leo kesho Hamisa Mobetto azungumze kwa undani zaidi kuhusiana na hili jambo. Kusema kweli huwa linasemwa tu, ila kwa undani zaidi usizani kama kuna mtu anafahamu ugomvi huu ulianzaje na ni je, ni nani ambaye ana chuki na mwenzake mpaka hivi sasa. Unaona, natamani hata Hamisa azungumze kwenye mitandao ya kijamii, I mean azungumze kwenye vyombo vya habari kuhusiana yeye na Mama Dangote wako vipi, na je ni kitu gani kinachowafanya wasisameane au wasiwekane sawa wakati wao ni ndugu. Ina maana hawa wameunganishwa na mtoto, ina maana ile damu ni yao, unaona, ni damu ya Mama Dangote, ni damu ya Diamond, ni damu ya familia nzima ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo unapotengeneza chuki katika hali hii, unamtengenezea hata mtoto mazingira fulani hivi baadaye yeye mwenyewe asintofahamu na kutoelewa, unajua. Na yule mama ama Mama Dangote ama bibi mtu ndio kila kitu katika ile familia, na hata maamuzi sometimes Diamond Platnumz anaamliwa na mama yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa nahisi kama italeta shida. Of course ni jambo ambalo linamsumbua sana Hamisa Mobetto inaelekea, kwa sababu mara nyingi sana hapendagi kuzungumzia hili jambo, lakini unaona kabisa kuna reaction fulani anazifanya, unaona kabisa kwamba kweli hapendi hii hali na hapendezwi na haya mambo yanaendelea. Sasa bana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utapata kuelewa miongoni mwa story ambazo zimezungumzwa sana siku ya jana ni kuhusiana na video clip ama nanilia hizo posti zinazomuonyesha Diamond akiwa na Dylan, lakini pia kuna sauti ya Hamisa Mobetto ikisikika ikionekana kwamba ni walitoka out kama familia tu katika kumfurahisha mtoto wao na vitu vingine kama hivyo, ile pamoja, yani yale maisha ya pamoja. Sasa tukawa nasubiri kuona Mama Dangote anaweza akafanya kitu gani au akaongea kitu gani, unaona. Lakini kubwa zaidi mimi nilichokuja kukuambia hapa ni kuhusiana na ujumbe wa Hamisa Mobetto kwenda kwa mama yake na Diamond Platnumz. Na ndio maana awali nikasema huenda Hamisa hapendezwi na hii hali, anatamani leo kesho aweke usawa, kwa sababu wao tayari ni kama familia, mtoto wake ameunganisha kuwa kama familia. Kwa hiyo anatamani leo kesho hata wawe na usawa, ila ndio hivyo, hatujui ni jambo gani ambalo waligombana mpaka bibi mtu ama mama Diamond kuwa na kinyongo na Hamisa Mobetto mpaka leo hii. Unaona eh? Sasa sijui anasubiri mpaka Hamisa aende kaombe msamaha ni vipi, ila kuna jambo ambalo nahitaji kukushirikisha, unaona eh? Baada ya hayo kutokea, baada ya hizo video kuonekana sana kwenye akaunti ya Dylan huko Instagram tumepata kuona sasa. Nikaona pia Hamisa Mobetto naye kupitia Insta story yake akaposti bango fulani vya amazing. Sasa watu wanasema huenda huo ujumbe ukawa ni wa Mama Diamond Platnumz, kwa sababu from nowhere mtu hawezi kuandika kitu kama hiko. Yaani huwezi ukaandika tu kitu bila sababu ya msingi au bila, unaweza usimtagi mtu ila mwenye ujumbe yupo, na ndio maana ukakiandika ukijua kabisa ataona, kama sio kuona basi atasikia ama kuambiwa. Kwa hiyo ameposti hilo bango akiandika maneno ya Kiingereza, lakini nikiyapeleka kwa Kiswahili anamaanisha kwamba kosa moja ambalo kama usijaribu kufanya ni kukubali kumchukia mtu ambaye hajawahi kukukosea.
Yaani ni kwamba kosa moja ambalo kama usijaribu kufanya ni kukubali kumchukia mtu ambaye hajawahi kukosea. Hii kitu ipo na ndio kitu ambacho nimekizungumza awali. Utakuta yani ni kwamba unaona kabisa yule mtu mimi sijawahi kumkosea, lakini ananichukia tu mimi bila sababu za msingi. Japokuwa sawa, kuna kipindi hizi stories zilikuwa zinavuma sana miaka ya nyuma kidogo kwamba walipigana, unaona walivyoa na mawigi, lakini huenda ugomvi aliuanzisha mtu mmoja, na kama unavyojua mtu mwingine anaweza asikubali kushindwa, ndio maana wakapigana na vitu vingine kama hivyo. Lakini yeye hapa sasa Hamisa Mobetto anachomaanisha ama watu walivyoelewa ni yani kwamba na kama anamwambia hivi Mama Dangote kwamba usikubali kumchukia mtu ambaye hajawahi kukosea. Na ni nani ambaye hajawahi kukosea? Ni mimi, kwa sababu mimi Hamisa Mobetto sijawahi kukosea wewe mama kitu chochote. Nashangaa unaendelea kunichukia, unaona, unaendelea kunikasirikia wakati mimi sina hatia kwako. Mimi ni mtu wa kawaida tunaona. Sasa kitu ambacho nakishangaa ni kwamba mama bado ana chuki, lakini mtoto bado anaendelea kuonyesha support na upendo kwa Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake ambaye ni Dylan. Kwa hiyo hapa sidhani itakuwaje. Mimi sielewi kama Diamond huwa anazungumza na mamake kuhusiana na hili jambo kiasi gani na huwa wanaekana sawa kiasi gani, kwa sababu light kama ingekuwa ni Zari the Boss Lady, yani jana ndo Diamond ameenda kukutana na watoto wa Zari, I say hii issue ingevuma sana kwenye akaunti zao, wakina Uncle Shamte, wakina Esma, wakina nani sijui, yani familia yote ya Diamond Platnumz, especially Mama Dangote, yani angeposti video mapicha akionyesha kwamba Diamond yuko na watoto wa Zari, ama Diamond yuko na Zari, ama Diamond yuko na Tiffah, ama na Nillan, unaona, yani zingevuja sana. Lakini tumeona imetokea kwa Hamisa Mobetto na Dylan, Mama Dangote bado ameendelea kuvunga, bado ameendelea kukaa kimya, na tumeiona hata siku za nyuma hivi kwenye birthday ya huyu mtoto na mambo mengi yaliyokuwa yanafanyika, Mama Dangote bado yuko amezidi kukaa nyuma, haonyeshi support yoyote kwa mjukuu wake huyu kama anavyofanya kwa wajukuu wengine. Unaona, ni jambo ambalo kweli kabisa linaleta sintofahamu, na ndio maana mimi binafsi natamani hata siku moja Hamisa Mobetto apate kuzungumza kuhusiana na hili jambo ili tujue, je, ni kitu gani hiko ambacho kinaendelea kati yao mpaka huyu mama awe mgumu katika kuonyesha ama kushow love kwa huyu mjukuu wake Dylan. Ni kwamba haamini kama ni mjukuu wake kweli wa damu, kama ni mtoto wa Diamond ama ni vipi, lakini yeye haamini. Je, wazazi kama ni wao wanaamini na wanaendelea, yeye ni nani mpaka asiamini? Unaona, kwa ni vitu ambavyo kweli kabisa vina sintofahamu, lakini ndio hivyo bana, hatuwezi kumlazimisha mtu kukubali kitu, ila mwenyewe Hamisa Mobetto amesema jambo ambalo usijaribu kulifanya ni kumchukia mtu ambaye hajawahi kukosea. Ina maana yeye hajawahi kumkosea chochote Mama Dangote, ila tu anaonyesha ile chuki ama anaonyesha ile hali ya kumkasirikia. Unaona? Well, mimi sijui kwako mtazamo wako uko vipi baada ya ujumbe wa Hamisa Mobetto kwenda kwa Mama Dangote kama inavyosemekana, ama mama yake Diamond kama inavyosemekana. Hope ni umefuatilia vizuri hata historia za nyuma kuhusiana na hawa watu, bifu lao na vitu vingine kama hivyo. Najua kabisa utakuwa na jambo la kuzungumza na wewe ama jambo la kucomment ama maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Uta drop hapo kwenye upande wa comment nasi tutapita nayo. Lakini right now nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hiyo, fanya hivyo sasa, kwa sababu habari nyingi ama update mbalimbali utazipata hapa hapa Chemba. Endelea kuwa nasi, nikutakia wakati mwema.
Touch of Register.